Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja ameingia msikitini, fawajada rajulu min al-ansar, akamkuta mtu mmoja miongoni mwa Ansar, yuqalu lahu Abu Umama, anaitwa Abu Umama, jalisul masjid, ameketi msikitini. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mali araka jalisan fi ghairi waqti salah, una nini Abu Umama na kuona wakati huu umeketi msikitini hali ya kwamba si muda wa swala, lakini wakati huo hali yako unaonekana mwenye huzuni ya hali ya juu, uso wako unaonekana ni mtu ambaye mwenye dhiki ya hali ya juu, una nini Abu Umama? Faqala ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, duyunin lazamatni, ewe mtume wa Allah, hakika madeni yamenifanya kunilazimisha kuwa katika hali iliyokuwa ngumu wakati huu. Ya Rasulallah, deni nanifanya wakati huu namlilia Mola wangu, hali ni ngumu. Wa humum athqalatni, lakini mawazo yamenisonga, mawazo ya katika hali ya juu, sina furaha ya Rasulallah. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ala adulluka ala kalimatin, je, nisikufundishe baadhi ya maneno, lau qultuha sabahan wa masaa, lau kama utayasema maneno yale asubuhi na jioni, la dhahaba Allahu hammuk wa qada anhu dainak, Allah atakuondoshea kila aina ya mawazo ulokuwa nayo, lakini wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala atakusafishia madeni ulokuwa nayo. Qala Abu Umama faqultu bala ya Rasulullah, niambie ni maneno gani ewe mtume wa Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamfundisha Abu Umama maneno haya, ananifundisha mimi na wewe, kama tumedhikika na maisha, tuna huzuni iliyokuwa kubwa, tuna madeni yaliyokuwa makubwa, basi dua hii ndugu zangu katika imani, lau mmoja wetu atashikamana nayo itakuwa sababu ya faraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, qul, sema Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan, ewe Mola wangu naomba hifadhi kwako wewe kutokana na mawazo na aina ya huzuni iliyokuwa ngumu katika moyo wangu. Wa a'udhu bika min alajzi walkasal, ewe Mola wangu nakuomba unikinge kutokana na kutokushindwa, na vile vile unikinge nisiwe mvivu, nipe nashati ya ibada, nipe nashati ya kazi, nipe nashati ya maisha yangu. Wa a'udhu bika min aljubni walbukhli, na ewe Mola wangu naomba unikinge na uoga, kila aina ya uoga ambao uoga ule iwe ni sababu ya hasara katika dunia yangu na akhera yangu. Mola wangu naomba unihifadhi na uoga ule. Lakini vile vile walbukhli, na ubakhili. Ubakhili ni jambo lilokuwa baya ambalo Allah anafunga katika baadhi ya njia za kuruzuku wewe na kupa saada pindi mja anapokuwa ameruzukiwa akawa ni bakhili wa hali ya juu. Lakini vile vile ahbabi fillah, wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal, ewe Mola wangu naomba unihifadhi, ewe Mola wangu naomba unihifadhi, unilinde kutokana na madeni yaliyokuwa mazito, wa qahri rijal, na vile vile kushindwa kwa watu wakawa wanasalitishwa juu yangu. Qala Abu Umama, anasema Abu Umama, faqultuha, nikawa nasema nyiradi hii asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fafaraja Allahu anni, Allah akanifariji, wa qadha anhi daini, na Allah akanilipia deni langu. Ewe Muislam ndugu yangu katika imani, deni ni jambo lilokuwa zito. Dua hii katufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iseme asubuhi na jioni katika maisha yako yote. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja, utakuwa mwenye saada na utulivu. Allah atujalie tuwe wenye faraja na utulivu na kulipa madeni katika maisha yetu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.